Mimi niwaeleze tunachokwenda kufanya sasa. Ni lazima tuhakikishe kwamba barabara zinapitika. Kitu ambacho tumeona kingine ni lazima tuna vyanzo vya maji ambavyo havijajengwa, tuhakikishe navyo vinajengwa. Tuhakikishe madawati mashuleni yanatosha, pamoja na ukarabati wa madarasa ambayo yamechoka. Lakini niwaombe wananchi, sasa hivi ni wakati wa kilimo. Niombe kila mmoja mmoja mahala alipo, na washukuru kwa sababu mmepanda mahindi na maharage na mnaendelea, ila yale mashamba yenu tunaweza tukavuna vingi zaidi endapo tutajiongeza. Ndugu zangu, mashamba yale unapovuna mahindi na maharage yanabaki hayana kitu. Lakini kama sasa ukichukua muda huu ukienda kwa Joseph ukakuta na miti ya mihogo, ukachukua miche ya mihogo kakatakata ukaweka kwenye lile shamba, utakapovuna mahindi na maharage, miti ya mihogo itabaki mule, utavuna tena kwa mara ya pili. Lakini ndugu zangu, ukienda kwa Edwin ukakuta ana mashina ya magimbi, muombe uchukue ukapande kwenye hilo shamba. Utakapoondoa maharage na mahindi utakuta humo ndani kuwa na mahindi. Kwa maana hapo tutafukuza njaa moja kwa moja na kujenga uchumi. Niombe ndugu zangu, tusifanye hasara kwenye mashamba yetu. Jambo jingine ambalo tumeona ni lazima tuende kujenga uchumi wa kaya moja moja. Ndugu zangu, parachichi Ngara na nchi nzima zimeisha kuwa bili. Parachichi matranziti yanapakia kila siku. Wale ambao wamepanda sasa wanavuna fedha. Niwaombe ndugu zangu, na sasa msimu ni huu, nendeni mpande parachichi. Hasa ukipanda zile ndogo za kisasa zenye upele, wanakuambia mwaka mmoja zinakuwa zimetoa matunda. Ukivuna mwaka wa pili na watatu, mwaka wa tatu unaweza mche mmoja ukavuna maparachichi kilo moja sasa ni shilingi 600, zinauzwa mpaka Marekani. Unaweza mche mmoja ukavuna 400,000 kwa miaka mitatu. Ule mwaka wa tatu kivuna 400,000, kama una miche 10 tayari una milioni 4. Ndugu zangu Mgea, ukiona milioni 4 wewe si mwanaume. Hata mama akikuona umetoka mjini unakuja umeubeba kitenge kwenye bega unapiga mruzi kwa sababu mfukoni kuna fedha. Kwa hiyo niombe tujenge uchumi wa kaya moja moja ili Watanzania na wananchi wa kata ya Ngara mjini tuweze kuinuka kiuchumi, tusomeshe watoto. Jambo jingine, mnisikilize na wahamasisha. Sasa hivi ni wakati wa kuandikisha watoto kupeleka shule. Niombe jamani, mpeleke watoto shule. Elimu ndiyo urithi wa mtoto sasa. Elimu sio mashamba. Elimu ni nini? Elimu ni elimu. Urithi wa mtoto ni elimu, sio nini? Sio mashamba. Mashamba hayo leo unaweza ukawa nalo, mtoto kama hakusoma, wewe unasema ni shamba lako na mke wako. Kesho na kesho kutwa kisha kuwa yule mtoto hakusoma, anachokifanya nana ameendea lile lile, ndio mnaanza kupigwa makofi wazazi, mnadaiwa mashamba. Ndio wengine wanaanza kupigwa mapanga wazazi, mnadaiwa nini? Mashamba. Ila kama umempa elimu, unamwambia mimi nilishakupa kaelimu hako, ndilo shamba lako, na mtoto anakuwa na uelewa. CCM oyee! Niwaombe watoto muwapeleke shule, mjitahidi waweze kusoma. Jambo jingine ambalo nimeligundua kwa hii miaka ambayo mmenipa madaraka miaka 5, wananchi wengi nimegundua mmepuuza, wengi hawana vyeti vile vya taifa, vitambulisho vile vya taifa, NIDA. Wamekaa wamerelax, hawaendi kujiandikisha, hawachukui fomu za kujiandikisha. Leo, kesho na kesho kutwa unakuta mzazi mtoto wako amesafiri, akienda kule au akaenda kasoma kafika elimu ya juu, wakimuomba NIDA ya baba na mama hana, anataka mkopo, watamuomba NIDA hana ya mama na baba. Huyo mtoto unakuwa umembebesha tatizo wewe mzazi. Unakuja kwenye ile mstari wa Biblia unasema kwamba nitawapatiliza wana maovu ya baba zao, hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami nitawarehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Sasa ndugu zangu, kama umemwandalia mtoto mazingira hayo, ukawa na vitambulisho vyote, maanake na mtoto uko mbele atapata amani na atapata mikopo, atapata kila kitu. Lakini pia tutafuta mtu kuitwa Murundi. Sasa ndugu zangu, Kama huna kile kitambulisho cha taifa, sasa nakuita Mrundi. Sasa ambacho tunaenda kufanya ni kitu kimoja, kwa sababu nimeibaini jambo hilo, tutawaomba waheshimiwa mabalozi kwenye vitongoji vyetu, tutakapomaliza kuapishwa waweze kupita nyumba kwa nyumba, wanaandika Josefu hana NIDA, Tabu hana NIDA, wapate orodha kamili. Tutaenda kule watupe vigezo anayepaswa kupata NIDA ni mtu wa aina gani, alafu twende tuambie walete fomu mjaze ili muweze kupata NIDA nyote muwe salama.